Idara na wizara kwa upana wake na mamlaka zinazohusika na masuala ya maji zimegubikwa na changamoto nzito sana, na changamoto hizo zipo za aina kuu tatu. Changamoto ya kwanza ni changamoto ya uadilifu, nikiwa namaanisha ni changamoto kubwa sana ya ukosefu wa uadilifu. Hiyo ni changamoto ambayo imezunguka nchi nzima na imetawala sekta yote kwa upana wake ya maji. Na yasema haya with evidence. Nilipofika Mbeya nilikuwa interested sana kuzunguka na kupata maelezo kuhusu miradi kadhaa ya maji. Lakini hakuna mradi wa maji ambao umekwenda smooth kabisa ukiwa hauna doa. Bado sijauona. Wenzangu, kama mtakuwa mmeiona mtanisaidia kunipa hiyo ripoti. Bado sijaiona. Ni miradi ambayo ama imesimamiwa na wizara moja kwa moja kupitia sijui watu wa kanda, au imesimamiwa na halmashauri au vinginevyo. Ni miradi ambayo kwa hakika imekuwa na kasoro kubwa sana. Nimeanzia Igurusi, mahali ule mradi gani wa Igurusi? Lwanyo. Nimekwenda pale Lwanyo, nimekuta ujenzi wa tenki pamoja na lile banio lile kwa upana wake ni mchezo wa kihuni ambao umefanywa na wahuni waliosomeshwa kwa fedha za Watanzania. Ukiangalia pale mahali likibomoka lile dubwasha, mji wa Igurusi wote utakuwa kwenye disaster. Maana kwa sasa mji wa Igurusi ni kama ni hazardic area ambayo anytime inaweza kuwa ni disaster, kwa sababu kule mahali tenki linavuja, limeshabomoka. Ukiuliza wanasema kuna the so called geotechnical error, geotechnical problems wakati wa kupima, kwa kudesign mradi na kila kitu. Hasa unajiuliza huyu aliyekuwa anakuja kwa ajili ya survey na kila kitu, yeye alikuwa na elimu ipi? Lakini miradi karibu yote ina the so called geotechnical problem, geotechnical error, na wanafanya tena ulipaji upya. Na zamani ilikuwa anayefanya hayo na anayekuja kujenga ni watu wawili tofauti, lakini nimeshukuru kwamba angalau wanataka kuanza kurekebisha au wamekwisha rekebisha kwamba unaisurvey na kufanya kila kitu na ujenzi uwe ni wewe mwenyewe, ili angalau ujue hata unapokula hasara inakuwaje. Nimekwenda Madibira, kuna mradi pale unaitwa Mkunywa, umetumia milioni 388, lakini mradi ambao chujio halijawahi fanya kazi, banio limebomoka, tenki linavuja na mradi haujafika kwa wananchi vizuri. Nimekwenda Matwiga. Matwiga mara ya kwanza mradi ulipewa shilingi milioni 474. Yule bwana hakutekeleza vizuri mradi, wakamfukuza wakiwa wamekwisha mlipa milioni 180.03. Wakamweka mtu mwingine ambaye ni anachimba visima na mabwawa kwa mkataba wa milioni 600 out of milioni 400. Kwa hiyo mpaka sasa ule mradi ukawa umekwisha fikisha gharama za bilioni 1 na milioni 198. Lakini ile spillway ile imeshabomoka. Kuna masuala ya mchanga, mambo ya siltation sijui mnaita, umejaa pale. Maji yalikusudiwa tangu mwaka 2004, yalikusudiwa yapite kwenye vijiji angalau kadhaa, vijiji karibu 16 kwenye kata 6, lakini mpaka hivi ninavyoongea hakuna kijiji kiliwahi kupata hata chembe ya maji. Sasa hiyo ni baadhi ndogo sana ya miradi ambayo ukiiangalia tangu mwaka 2004 na sasa hivi kwenye budget nimechungulia ya wizara, mradi wa Mkunywa wameupangia bilioni 1 na milioni 500. Nimempigia simu Profesa Kitila nikamuuliza maswali makuu mawili. Bilioni 1 na milioni 500 mmeipanga kwa ajili ya nini? Kwenda kuimarisha bwawa au kwenda kusambazia maji? Hakuwa na majibu vizuri. Nadhani alisema atatuma wataalamu ili waje wachunguze namna ya kufanya na namna tija ya bilioni 1 na milioni 500 inavyoweza kuwepo pale Matwiga. Hoja yangu ya msingi ilikuwa mnaweza mkapanga bajeti ya bilioni 1 na milioni 500 zikaishia kukarabati bwawa, yakawa ni maji ya bwawa yasiyofika, ambayo hayana lengo la kufika kwenye vijiji, ikawa ni wastage of money, wastage of time, wastage of talents, wastage of resources. Lakini kwa nini miradi mingi imetengenezwa, kila ukiangalia wametoka Dar es Salaam, mshauri Dar es Salaam, mkandarasi Dar es Salaam. Hivi vikampuni ni vya nani? Mimi nikasema labda, huwa natumia neno labda, watu wa Wizara ya Maji wanafahamu vizuri nani anayemiliki hivi vikampuni ambavyo watu wanaviogopa kuvichukulia hatua. Labda. Sasa hiyo ni changamoto ya kwanza kwenye miradi ya maji.